Nimepata kuwasikia wasomi wa Kishia wenyewe wanasema kwamba wao hawatukani masahaba, wao ni Waislamu na wanatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ikiwa kama wamashia sio
Nyamaza tukasema unajua kadha, unajua kadha, la, sisi tunanyamaza, yeye anaendelea kusema. Tunanyamaza, leo anaendelea kusema. Katika msikiti wa jirani mnaofahamu kwamba hutuba mbili zilizopita ilikuwa ni kuelezea masala mazima ambayo yako kinyume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwapunguza sifa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila Ijumaa ukifuatilia hutuba zao utakuta hutuba zao ni zenye kuwadogesha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kwenye hutuba zetu lazima tuwataje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwanyanyue daraja kama vile alivyowanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyowanyanyua daraja.
Binti yangu hanirithi, lakini mke wangu ananirithi. Ni politics, Sheikh, siasa ya ovyo iliyochezwa. Wakazuiliwa riziki, ikawa serikali ndio inafikiria tuwape, tuwasaidie aina gani. Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abubakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abubakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah, mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu, hakuna mushkil kwa mja wa Mungu. Walipoona habari ni kali haziwezekani, Abubakar sasa basi mimi simlazimishi. Ali akatoka akaenda kwenye kaburi la Mtume. Ali akawa anamsemesha Mtume, anamwambia yabna innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani, jamaa hawa istadafuni, wamenifanya dhaifu, wamenidhalilisha na wamekurubia, wamefikia mahala waniue. Fatimatu Zahra akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia ya Rasulullah, madha laqina ba'daka bibni Abi Quhafa, bibni al-Khattab wa ibn Abi Quhafa, imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika?
Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar. Wanarudi nyumbani, wanajitenga, wanakadiriwa chakula kupewa, fadaki inaondoka, wanabakia nyumba ya Mtume hawana kitu.
Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika wanafunzi wa Misri. Kama tunavyofahamu, Imamu Shafi'i ana wanafunzi Makka, ana wanafunzi Baghdad, Iraq, na pia alikuwa na wanafunzi ndani ya Misri. Na wanafunzi wa Misri ndio ambao wamenukuu madhhabu ya Imamu Shafi'i, al-madhhabu al-jadid, madhhabu ambao ni mapya, na wanafunzi wa baada yake walinukuu al-madhhabu al-qadim. Huyu al-Imam Yunus ibn Abd al-Ala anatunukulia madhehebu ya Imamu Shafi'i alipokuwa akiwataja mashia katika majlisi yake, alipokuwa akiwataja mashia katika hutuba zake, alipokuwa akiwataja mashia kwenye mihadhara, alipokuwa akiwataja mashia kwenye munasabati mbalimbali, munasaba wa harusi, munasaba wa kufa, wa ma ila dhalika. Alikuwa je anawataja vipi? Anasema Yunus ibn Abd al-Ala rahimahullah, sami'tu Shafi'i idha dhakara ar-Rafidha, nimemsikia Imamu Shafi'i rahimahullah anapokuwa anawataja mashia, abahum ashadda al-aib, anawatia dosari, dosari kubwa. Imamu Shafi'i alikuwa anawatia dosari, alikuwa asemi kwamba hawa ni wenzetu, hawa ni wazuri, hawa ni kadha. Alikuwa anawatia dosari Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Fayaqulu Shafi'i rahimahullah, alikuwa akisema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, hum sharru usaba, hawa ni watu ambao ni waovu, ni watu shari. Sasa haya maneno haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Tuwe na ikhtilafu tutakapokuwa nazo, lakini haiwezekani tukawanyamazia watu hawa. Tutanyamaziana sisi kwa sisi katika mambo ambayo tumetofautiana, na mambo hayo yanakuwa na khilafu ambazo zimetangulia kwa maulama. Yale mambo ambayo yana khilafu tutatofautiana, na mambo ambayo hayana khilafu ambayo maulama wamekubaliana kwamba haya haifai mtu kuchomoka katika hii ijma, tutabaki katika makubaliano ya maulama wa ahli sunna wal jamaa, maulama wa Kiislamu. Kwa hiyo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala akatukataza kwamba hawa watu siwe nao. Ikiwa hawa watu ni kundi ambalo ni shari, basi tuelewe kwamba mtu ambaye ni mwadilifu hatakiwi kuwa na mtu ambaye ni shari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alkhabithatu lilkhabithin, wanawake ambao ni waovu huishi na wanaume ambao ni waovu. Walkhabithuna lilkhabithati, na wanaume ambao ni waovu huishi na wanawake ambao ni waovu. Wattayibatu littayibin, na wanawake ambao ni wema wanaishi na wanaume ambao ni wema. Wattayibuna littayibati, na vile vile wanaume ambao ni wema wanaishi na wanawake ambao ni wema. Kwa hiyo Imamu Shafi alipotuambia kwamba hawa ni viumbe shari, akasema kwamba nyinyi mjiepushe na watu hawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatukataza kusuhubiana na watu ambao ni shari. Anasema alayhi salatu wassalam, almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhaliluh, basi kila mmoja amtazame yule ambaye anasuhubiana naye, anachanganyikana naye. Mtazame rafiki, sio kila mtu unamfanya kuwa ni rafiki. Rafiki mwingine atakupoteza. Aswahibu sahib, rafiki anakuvuta, anakuvuta ya ikhwata. Kwa hiyo Imamu Shafi alipotuambia kwamba hawa ni watu ambao ni shari, akawa anatahadharisha kwamba watu hawa haifai sisi kuwa nao sehemu moja. Alhamdulillah ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanih, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi, wa ba'd. Ikhwata fillah, tunapokuwa tunataka Waislamu tuwe kitu kimoja, ili Waislamu tuwe kitu kimoja, ni lazima tuwe kitu kimoja tukiwa pamoja na wale ambao wanawaheshimu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu atakapokuwa hawaheshimu masahaba, Ni lazima tumweke pembeni. Anasema al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, ahlul jamaati hum man qaddama Aba Bakrin wa Umara radiyallahu ta'ala alayhima. Watu wa jamaa, watu wa jamaa, watu ambao wanataka wawe kitu kimoja, watu ambao wana sifa ya jamaa ni wale ambao wamemtanguliza Abu Bakri katika mahaba, wamemtanguliza Abu Bakri kwamba yeye ni khalifa wa kwanza, wamemtanguliza Umar katika mapenzi, wamemtanguliza Umar radhiallahu anhu kwamba yeye ni khalifa wa pili. Lakini pia hao watu ambao ni jamaa ni kitu kimoja, hum man qaddama Aba Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma wa ahabba Uthmana wa Aliya, na vile vile wakawa wanampenda Uthman na Ali. Mtu atakapokuwa anamchukia yoyote katika masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyovyote vile atakapokuwa, hatutoweza kumkubalia na wala hatutoweza kumnyamazia. Ni lazima tuzipaze sauti zetu, ni lazima tuzionyeshe hisia zetu kwamba sisi tumechukia vitendo vyake, ama kunyamaza tukasema unajua kadha, unajua kadha. La, sisi tunanyamaza, yeye anaendelea kusema. Tunanyamaza, leo anaendelea kusema. Katika msikiti wa jirani mnaofahamu kwamba hutuba mbili zilizopita ilikuwa ni kuelezea masala mazima ambayo yako kinyume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwapunguza sifa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila Ijumaa ukifuatilia hutuba zao utakuta hutuba zao ni zenye kuwadogesha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kwenye hutuba zetu lazima tuwataje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwanyanyue daraja kama vile alivyowanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyowanyanyua daraja.